I love this, umenipata sio? Dakika 18 juu ya saa 3 majira ya Afrika ya Mashariki, ndio raundi ya mwisho na ndio mara ya pili tunaketi sebuleni papa hapa. Nataka tuachie mafataki ya burudani hapa, maswali tuweze kufurahia. Tunatoa msanii wapi kutoka kule Mombasani, anaitwa Joyce Rose. Jiunge nami ninapomkaribisha. Karibu sana kwenye nyumba.
Asante sana.
Umesema ndio mara yako ya kwanza kuingia interview hapa KUTV ama duniani?
Hapa KUTV ndio mara yangu ya kwanza.
Unahisi vipi lakini?
Nafurahia sababu it's not easy. Yeah, so nimefurahi sana kuja hapa. Afadhali nimepata hiyo opportunity.
Alafu before uingie hapa hivi nilikuwa nasikia nyimbo ya Never Give Up ya Harmonize. Akisema never give up. Akakwenda kwenye auditions akaambiwa wewe huwezi, wewe unaharibu nyimbo. Yaani uliamka hata kabla ya hii interview, ya hii audition. Lakini sasa hivi ni msanii mkubwa sana Afrika Mashariki na Afrika kote, au sio?
Mm, kweli.
Ndio safari yako inaanza.
Ndio inaanza, lakini nang'ang'ana sana. Ndio najaribu kung'ang'ana.
Wewe kama ndio unaanza huna changamoto kabisa. Yaani hujapigwa na dhoruba kabisa.
Changamoto haziwezi kosa, lazima changamoto zikue.
Yaani changamoto yako ni gani vile?
Changamoto mbona zipo nyingi. Hela, hakuna pesa. Saa zingine waenda studio waambua pesa fulani hivi washindwa ku afford hiyo pesa.
Ya kulipa video, audio.
Kulipa Audio, saa zingine pia video. Changamoto ziko bado, afu wajua mimi ni mtoto wa kike. Pale wafika pale producer ndio huyo akwambia lazima hivi na hivi, nisaidie huku nikusaidie huku. Waelewa maneno haya.
Wala mbona si vibaya kusaidia huku na umsaidie hivi, mbona maisha tu ni kune ni kukune.
Ah, ah. Lakini unajua lazima pia ujiangalie wewe kama mtoto wa kike. Huwezi kujiachilia ovyo ovyo kisa na maana ni wataka kufika mbali. Yaani lazima ujiangalie, ujue wataka nini. So you must be careful in everything you do.
Unataka kusema hii industry ina simba hivi marara wakali wakali hivi, hata ndo unaanza tu 2019 unaanza kuimba barely 6 months, just 5 months, alafu umepitia hizo challenge.
Lazima, lazima.
How?
Wewe niangalie mtoto mzuri mimi, wafikiria nitakosaje kupitia mambo kama haya?
Ala. Maridadi sana. Napenda unavyoimba, nimecheki ngoma yako Midilo. Very beautiful, video iko poa. Unakaa mtulivu, lakini kwenye video unachacharika kweli.
Asante.
Umevundumka kabisa. Wewe machachari kweli, eh?
Pale nipo kazini. Pale nipo kazini.
Ala.
Lazima nichangamke.
Umesema una changamoto ndio mwanzo kama miezi 5 sasa hivi kwenye game.
Ndio.
Lakini unahisi kwamba kuna changamoto kama kuna wale maproducer wa kiume wanakuletea mambo sana.
Ndio.
Halafu pia kuna mambo ya hela hela vile. Wewe mwanafunzi wa KMTC, sio?
Ndio, nasoma KMTC.
Kule Murang'a. Sio?
Eh.
Unasoma na unapata hela mpaka za kulipa mziki.
Sawa, wajua wazazi pia wananisupport kimziki na marafiki pia wengine wananisupport. Ukiomba mzazi pesa umwambie dadi hivi na hivi kidogo kidogo nataka niende studio, ona hawezi ku let down. Lazima akusaidie kidogo kidogo. Sasa saa zingine pia napewa school fee nalipa, nabakisha kidogo, nasema ah, hii nitaweka kidogo ya studio. Naenda nafanya fanya, maanake nina ile passion kwa muziki.
Unakata kata kiasi.
Kiasi tu. Pocket money saa zile najinyima nyima kidogo kidogo, nasema acha nipeleke studio nitafanya naye video. Lazima nijinyime kidogo.
Mzazi lipa tu school fees direct. Unapigiwa simu unaambiwa una arrears. Arrears, arrears. Unajua mahali ilikuwa kwenye studio. Hebu ndani ya nyumba yako hiyo. Hiyo ambayo unakuja kuachia hapa. Your favorite line, eh? Mistari ambayo unapenda sana. Si ndio? Ufoke ufoke, uchape kwenye hiyo kamera. Fanya mambo yako.
Ah, jamani. Sasa kuna buyaka buyaka like a real don dada. Buyaka buye like a man long dagger. Buyaka buyaka like a python, like a real one what a gone my. Hiyo ndo line napenda sana.
Unapenda?
Sana. Kwanza hapo kwa buyeka buyeka. Yaani watu wengi wananiita buyeka buyeka, wakiniona tu hivi mtaani ni buyeka buyeka.
Alafu inasema nini? Hiyo ndo kusema nini?
Aya, maanisha bang, kitu kama kubang, hit, hit it, bang it.
Kubang. Ndio naona pale unavotikisa tikisa pia hata wewe si mchache katika ku eh?
Na buyeka. Ndio hivyo sasa.
Ndio vitu ambavyo tutaviona hapa hivi si kitambo, sio? Tutakupa chance alafu uweze kuiperform.
Ndio. Ndio.
Una ndoto gani? Kama ndio mwanzo kabisa unalimbukenia mambo ya muziki. Una ndoto gani? Yaani unahisi kwamba unaelekea wapi na unataka kuachieve nini?
Mm, Nataka kuwa msanii mkubwa internationally. Fadhali hata niende huko Jamaica, nipatane na kina Konshens huko niimbe nao, Stefflon Don. Yeah, natamani sana kufika huko.
Hao ndio watu umesikiza muziki yao.
Nawapenda sana kimuziki. Napenda dancehall ndio.
Alafu Unahisi watu wanachukulia vipi mziki wa dancehall nchini Kenya? Nahisi kwamba si mziki maarufu sana miongoni mwa watu. Maoni yangu.
Lakini unajua jinsi vile tunaendelea kuishi bado watu wanaendelea kupenda dancehall. So itafika mahali watu watapenda dancehall kabisa. As in itaingilia watu kwa damu. Ni vile bado watu hawajaipenda sana, lakini kuna baadhi ya watu wanaoipenda.
Off your head, unakaa hivi unahisi kwamba wasanii kama watatu wanne Kenya wanafanya dancehall vizuri, kina nani hao?
Kenya napenda Fena Gitu nampenda sana. STL pia, Stella Mwangi nampenda sana na naweza tamani kukua kama wao ama kufanya hata collab na wao. Hawa wawili tuseme.
Hao tu pekee. Hao wengine wapo teleport.
Sio hivyo, nasema wanawake au wengine yani, lakini na aspire sana hao wawili.
Nje ya mziki ambao unapiga, kwa sababu ndio mambo ya dancehall ndio kufoka foka pale, ndio mambo ya hip hop vile afro pop. Nje ya mziki wa aina hiyo unasikiza miziki gani mingine nchini Kenya?
Napenda bongo. Napenda bongo sana. Alafu pia genge.
Genge. Genge bado ipo kabisa.
Bado naipenda. Ipo.
Imekita mizizi.
Ndio.
Maridadi kabisa. Wewe ni jeshi la mtu mmoja. Yaani kwamba management yako ni wewe wewe.
Niko kivyangu lakini niko na wasaidizi bado.
Ala.
Kuna wanaonisaidia. Kuna baadhi kina sijui kama utawajua Control Boy, kuna kina Chatu, promoter,
Chatu namjua.
Wamjua Chatu?
Chatu ako all over.
Sasa wewe ni promoter.
Chatu hata kama umjui utakutana naye.
Kama jina lake yani Chatu.
Yaani wewe ni promoter mkubwa sana.
Sasa yani promote pia.
Mambo mazuri. Nataka tusiandike na wino na mate na wino ungalipo, uko hapa unafanya mambo yako. Introduce nyimbo yako. Sasa introduce kwenye hii kamera, nani kafanya hiyo nyimbo, nani audio, nani video na what about it?
Sawa. Okay. Mi ndo J Rose. Nyimbo yangu inaitwa Midilo, African Instrumental. Nimeifanya, when was it? It was nimefanya ilikuwa tarehe gani? Nimerelease tarehe 7 mwezi wa Mei. Nimefanya video. Video imefanywa na Amimo Junior na audio imefanywa na Brainwash. Kwa hivyo iko tu.
Safi. Hiyo nyimbo inaitwa Midilo.
Inaitwa Midilo.
Midilo yake J Rose, tuachie papa hapa alafu afanye mambo yake sasa hivi.
It's an African instrumental.
Fanya mambo yako. Au sio?
African instrumental. Brainwash on this one. I know ya weka on a repeat. Tiki tiki once upon in a me.
Beautiful, beautiful, inapendeza sana. Wewe ndio dada ambaye tumekutambulishia papa hapa. Alafu utatesa, unatesa kweli. Kumbe mtu anatulia tu hivi, lakini akikwenda kwenye stage ama kwenye video yake tu anakuwa mtu mnoma hivi. Uko kazini eh? Hiyo ndio mshahara. Hata mimi nakuwa ni mtu nimetulia hivi kwenye hii runinga, lakini nikitoka kwenye hii kamera.
Wewe ni mtu hatari.
Hatari moto. Hatari fire. Konki.
Liquid.
Wewe mwanzo ni mtu wa liquid wewe.
Hai jamani.
Ama haya masaa ndio nilisema nisikuulize. Kwa sababu mambo yako ya liquid ni kule pembe? Au sio? Unatesa tu kule sana.
Ndio.
Fungua tu kizibo, kizibo, kizibo.
Ai.
Acha niangalie mafans wako wanasema nini na wale ambao wapya wameingia eh? Kuna mwingine kuna jamaa hapa anasema umemmaliza eh? Hata vile unachezesha hapa wanaitwaje? Patrick. Patrick ndio huyo. Alafu huyo mrembo ni hatari fire. Yaani kweli ni hatari fire.
Shukrani.
Umeweza, umeweza. Alafu kuna mwingine hapa Shabana Watare, msanii anaweza sana, lakini pia ajue dancehall artist wote wa Kenya. Unawajua mwanzo dancehall artist wote wa Kenya?
Nawajua baadhi.
Wale wa big big. Huyu anaitwa Tefera anasema pongezi sana.
Asante.
So zipo tetesi kwamba wewe umeona mziki ambao ulikuwa umeanza kufanya usingekupeleka mahali kama mziki wa Injili, kasema wacha mimi niwaambie hawa Kimiti do, wacha niwaoneshe, wacha nifoke. Hizo tetesi zipo hazipo?
Zipo.
Ala.
Lakini sikuwa bado nimesonga sana. Sikuwa nimesonga mbali.
Ulikuwa unaimba pokea sifa Yesu, uketie kiti cha enzi.
Sivyo. Haikuwa slow.
Oh.
Ilikuwa bado ilikuwa machachari kiasi.
Ulikuwa bado una Ulikuwa na machachari tu. Ukaona hapana, hapa una madhambi mengi sana.
Nikaona hapa sitatoboa. Kila mtu ana dhambi.
Yaani madhambi yako ilikuwa waziwazi naonekana kila mtu.
Ai, si hivyo. Ni vile tu niliamua tu mwenyewe nikasema acha nifanye secular.
Yupo mwingine hapa anaitwa Polechwa, pokea hongera zake, anasema uko mzuri kabisa. Anatazama, anafuatilia kabisa Sebuleni yuko Naivasha.
Asante, nimepokea.
Safi, tunashukuru sana umekuja. Huo ndio muda ambao tumetenga kwako. Kutana na mashabiki wako wapya, sema nao wakutafute kwenye Instagram, Facebook, wapi, sehemu zozote zile, YouTube, sema nao.
Nimeshukuru sana kwa mashabiki wote. Nitafute kwenye Instagram jrose254. Twitter pia vile vile jrose254 na Facebook page bado ni jrose254. Alafu waweza ingia kwenye YouTube pale ukaangalia official J Rose, subscribe, like, share, comment, fanya takataka yote hapo. Asante.
Oh, takataka. Fanyeni takataka yote hapo. Wakati wanafanya takataka yote hapo, manzee huyo mrembo anatesa. Watu wamefunga kweli shule, kutesa, kutesa, kutesa. Piga hapo mrembo. Hivyo ndo naambiwa na shabiki wako hapa anaitwa Marandu Simon kutoka Narok.
Asante. Thank you.
Walai, kila kitu kizuri ambacho unakifanya kwa maisha yako, usipochukua pumziko ukirudi utakuwa na nguvu. Na ndio maana naangalia inasalia dakika 28 kufika saa 4 majira ya Afrika Mashariki. Alafu turejee tuangalie mafataki mapya mapya ambayo yametoka katika juma hili. Alafu tuweze kusample kwa muda usiokuwa mrefu, usikonyeze macho.